Yo, mambo vipi shabiki wangu wa Flospen TV, nakwambia kwa mara nyingine tumekuja ndani ya nyumba na nakuletea story nyingine tofauti tofauti. Kama kawaida theme yetu ya Flospen TV tunasema pamoja tufanikishe ndoto zetu na tufanikishe malengo yetu ya maisha. Pamoja tufanikiwe bana. Siku ya leo umenizoea kwamba waga nakuja na wasanii tofauti tofauti, madansa and whatever, lakini siku ya leo nimekuja na mkondo mwingine tofauti na nataka tuzungumzie kuhusiana na kijana mwingine ambaye ukimwangalia kwa mtazamo wako hivi unaweza mjazia mambo mengine tofauti sana, lakini yeye acha mwenyewe ajitambulishe, atuambie yeye kama yeye anajihusisha sana na nini. Mimi nitasema kwa wako niite Popo Adeshi, kama unavyoniona kijana mtanashati 003 na unatokea maeneo ya utalii kule, mwito wapi Watamu, wanasema mji wa Watamu kuna utamu wake na ni mji wa watalii. Moja kwa moja nije kwako kaka, mambo vipi?
Poa poa kabisa.
Safi. Wanakutambua kama nani?
Wananitambua kama Balecho.
Balecho.
Naam.
Balecho ni jina lako la kwenye ID ama jina lako la kujipa?
Balecho ni jina langu la kizazi niliopewa na babangu.
Okay.
Naam.
Kwa hivyo babako alikuzaa kuita Balecho ama ni jina umekopi kutoka kwa babako?
Nimelichukua kutoka kwa baba.
Kama ilivyochukua jina langu la Spencer, maana yake wengi wananiita Spencer, lakini Spencer ni jina la babangu. Mimi mwenyewe najulikana kama Tido, lakini Spencer Junior ndo mimi. Yeye naweza muita Balecho Junior. Moja kwa moja kaka, labda utuambie unajihusisha sana na nini? Maana yake wengi kuangalia hivyo wanajaza mambo yao wenyewe.
Mimi ni mchezaji mpira. Napenda sana kucheza mpira na niko passionate na kucheza mpira sana.
Okay, kucheza mpira ulianza mwaka gani kaka? Ndio maana leo tumekuona hapo ulipo. Na ulianza vipi ile, yani tuseme flow yako ya kucheza mpira mpaka kwa leo sasa tunakuona kwenye huko, ulianza vipi vipi?
Nikianza kucheza mpira nilianza mwaka 2005 nikiwa katika KG3 kule, wakati nilikuwa chuo cha primary, na hapo ndo nilianza career yangu. Nilikuwa napenda sana kucheza hii mipira ya mtaani ile ambayo tulikuwa tunacheza watoto wengi, kwa tulikuwa tunacheza parking pale tukiwa wadogo.
Yeah.
Na sana sana mimi nilikuwa napenda kuwa mtu wa kusukuma mikiki yani hivyo tu. Hivyo ndivyo yani nilipenda mpira. Naturally tu hivyo.
Hivyo natural yani.
Yeah.
Na ukapanda vipi mpaka leo unachezea wapi?
Sasa hivi nashukuru Mungu nachezea katika timu ya Murang'a Seal ambapo ipo kule Murang'a, na kufika kule ni uwezo wake Mungu, ndio maana nilijitahidi nikafika hadi hapo. Nikushukuru tu Mungu kwa safari nilikuwa nayo.
Okay, Murang'a ulijipata vipi vipi mpaka ukajiona umefika kwenye Murang'a Seal?
Ndo nifike kule nilipata mchongo kutoka kwa mwenzangu. Nilisoma naye katika chuo kikuu cha Mount Kenya University.
Okay.
Alinivutia simu akaniambia, "Oe Balecho, kuna trials huku Murang'a Seal, kuja ujaribu maanake najua unaweza." Mimi nao nikajikusanya virago vyangu kutoka Mombasa hadi Murang'a, juu kwa juu kwenda kutafuta riski ili nione kama nitapata nafasi ya kujiunga na Murang'a Seal.
Okay. Yeah. Mtazamaji, kama unavyomwona mwenyewe anasema kwamba kwenda kutafuta riski, ni kijana ambaye anapenda kujituma na anasema kwamba yeye anapenda sana mikiki. Na nadhani utakubaliana nami kwamba ni kijana ambaye anapenda mikiki sana, maanake nikimwangalia hivi nilifuatilia mchezo, huwaga nafuatilia michezo yake baadhi ya hapa na pale, na namuona yeye ni mtu sana wa kupenda mikiki, anapiga mikiki mingi sana. Labda kaka, nije kwako, unaeleze tu kwa ufupi safari yako apart from kwamba wewe unachezea Murang'a Seal, kuna clubs fulani ambao ulichezea, ni gani na gani?
Nilianza pale Cheza Sports Academy nikiwa na miaka 13 nilipojiunga na chuo ya sekondari mjini kule Naivasha. Sasa zingine nilikuwa sikuji Mombasa, nilikuwa napenda kukaa Nairobi, maana hiyo timu ilikuwa imenisajili.
Okay.
Nikapiga huko kwa miaka tuseme 4 5, alafu ndipo nilipojiunga na chuo kikuu cha Mount Kenya University mjini Thika, nikaweza kuchezea, nikipata nafasi ya kuchezea timu ya Mount Kenya University mpaka sasa nilipofikia. Ndo hapo nilipokutana na ubeshte yangu kanivutia, tulisoma naye katika chuo kikuu cha Mount Kenya University. Ndipo hapo akaniambia kuja huku uje jaribu nafasi, nami nikajitokeza, yani hivyo ndo milango ilifunguka.
Okay, anakuambia ndio hivyo, milango ilifunguka mpenzi mtazamaji, na ni kweli unavyomuona kwamba milango ni kweli ilifunguka na ni bidii yake tu mwenyewe. Labda Balecho, ni kitu gani ambacho mtu pale nje hakijui kuhusiana na wewe?
Naam. Mimi ni dansa machachari sana. Dansa machachari.
Dansa machachari.
Naam.
Okay, dansa machachari huwaga unafanyia wapi labda? Ama ni yule dansa wa bafu, kama unaoga vile unafanya nini?
Hivyo mambo ya nyumbani tu kisirisiri, yani pale ukiweka ngoma yani unajisikia tu kujishebedua kidogo. Hivyo tu yani.
Kuna vijana wengi wanasema kwamba mpira haulipi kabisa kabisa kabisa. Uko na lipi la kusema kuhusiana na hilo?
Mpira wa sasa unalipa, lakini inategemea na ile klabu ulio. Maana unaweza pata klabu ulio yani umejisajili nayo, Wenye wako hapo juu au ma team manager yani ni wakorofi sana.
Okay.
Unapata pesa ikitoka kwa mkuu kule, wananyonya pesa, hiyo haifikii wachezaji.
Aha.
Sasa hapo ndo watu wanapata tabu sana, wengine wanazidi kukata tamaa mambo na mpira.
Mhm. Mhm.
Lakini mkipata wale meneja wale kule juu ni wazuri, ambao pia wanataka pia mfanikiwe, hapo ndivyo vyema, maanake ukiangalia mpira ya sahii ya Kenya inalipa jinsi ilivyo sasa hivi vile kunaenda, watu wanalipwa na inaweza kusaidia hata mbeleni.
Mhm. Mhm. Okay. Mhm. Shukran sana mtazamaji kwa kuungana nasi.